Bila shaka hali yako ni njema, nasi hapa tukiwa wazima buheri wa afya. Mimi ni Baruani Muhuza nikiwa na mwenzangu Hii ni Azam News, tunakuletea taarifa ya habari usiku wa leo na tuanze na muktasari wake.
Ivona Kamuntu.
Na mimi nitaendelea kuwachomoa chomoa wale wenye akili kutoka kwenye vyama vingine.
Rais Magufuli afagilia uteuzi wake usiojali tofauti za kiitikadi.
Na tutangaze kwamba vikwazo hivyo vimeondolewa mara moja.
Vikwazo vya baadhi ya biashara kati ya Tanzania na Kenya sasa basi.
Tundu Lissu kuendelea kusota rumande, wafuasi wa Chadema wafurahishwa kwa kugeuza mahakama jukwaa la kutumbuiza.
Na sakata la uhusiano wa Trump na Urusi la mnyemelea mkwewe.
Karibu na tuanze na taarifa ya serikali za Tanzania na Kenya zimemaliza vikwazo vilivyokuwapo katika baadhi ya bidhaa zilizokuwa zikiingia kutoka kati ya nchi hizo, huku marais wa pande zote mbili wakiwaagiza mawaziri wao wa mambo ya nje kuunda tume maalum na kukutana mara kwa mara ili kuepusha mizozo ya kibiashara inayoweza kujitokeza. Hayo yameelezwa na waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki, kimataifa na kikanda, Dr. Augustine Mahiga jijini Dar es Salaam hii leo, ambaye amebainisha kuwa wameafikiana kuzingatia taratibu za kibiashara walizokubaliana kwenye mkutano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki, kimataifa na kikanda, Dr. Augustine Mahiga amebainisha kuwa vikwazo hivyo viliwekwa miezi kadhaa kwenye bidhaa za unga wa ngano na gesi ya kupikia kutoka Tanzania kuingia Kenya, lakini pia serikali ya Tanzania imeondoa vikwazo kwa bidhaa za maziwa, siagi na sigara zilizokuwa zikizalishwa nchini Kenya.
Baada ya kuzungumza, viongozi wetu walituagiza kwamba tukutane, tutekeleze na tutangaze kwamba vikwazo hivyo vimeondolewa mara moja. Lakini pia tumekubaliana kwamba ili kuepuka na matatizo yanayofanana na hili la hii miezi ya karibuni ya kuwekeana vikwazo ambayo inaweza kuleta kutokuelewana na kuvuruga utaratibu wetu wa forodha, ni vizuri tukaunda kamati ya pamoja.
Nyuma yangu ndio kiwanda cha unga cha Azam ambacho bidhaa zake ziliwekewa vikwazo kwa ajili ya kuingia kule nchini Kenya. Na baada ya juhudi za marais wa nchi zote mbili kuzungumza na hatimaye kufikia mwafaka, na sasa bidhaa hizo za ngano kutoka katika kiwanda hichi ziko rasmi kuingia katika nchi hile ya Kenya. Na vile vile waziri wa mambo ya nje amethibitisha ubora wa bidhaa hiyo.
Tumeridhika kwamba bidhaa hizi zina viwango vya kutosha kabisa. Ukifungua Blue Band nadhani iko sahihi tu, na wenzetu wa unga wa Azam kwa kweli ni wa kimataifa, ndio unga huo huo unaokwenda sio tu Afrika Mashariki lakini hata Afrika ya Kati.
Mwaka 2015 Kenya ilizuia magari yaliyokuwa yakibeba watalii kutoka Tanzania kuvuka mpaka na kuingia Kenya. Hata hivyo, Tanzania ilijibu mapigo kwa kupunguza safari za ndege za Kenya zilizokuwa zinakuja nchini Tanzania, masuala ambayo yalipatiwa ufumbuzi. Akizungumza madai ya Tanzania kuingilia uchaguzi wa Kenya, Waziri Mahiga amesema Tanzania haiwezi kuingilia uchaguzi wa nchi yoyote.
Ni siasa ya Tanzania kuwa na marafiki wote, sio tu marafiki wa kiserikali, lakini pia marafiki na kutambua vyama mbalimbali vya siasa. Na sisi Tanzania Hatujawahi, hatuthubutu na hatutathubutu kuingilia siasa za nchi nyingine.
Uchaguzi huo wa Kenya utafanyika Agosti 8 mwaka huu na kampeni kwa sasa ndio zinaendelea na kuibuka tuhuma hizo zilizokanushwa na Tanzania kutaka kuingilia uchaguzi huo. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Kufuatia hatua hiyo, uongozi wa makampuni ya Bakhresa umempongeza Rais Dr. John Magufuli na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kuingilia kati suala hilo na kulipatia ufumbuzi. Ifuatayo ni taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari na kurugenzi ya mawasiliano ya Bakhresa Group of Companies.
Mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amerudishwa tena rumande baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kutupilia mbali maombi ya dhamana iliyowasilishwa na mawakili wake leo mahakamani hapo. Lissu anarudishwa tena rumande baada ya kukamatwa siku ya Alhamis akiwa chini ya uangalizi wa jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam ambapo leo hii mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amefikishwa mahakamani hapa na kusomewa shtaka moja linalohusu kutoa kauli za uchochezi. Hata hivyo, mshtakiwa huyo amerudishwa tena rumande kwa kukosa dhamana.
Majira ya saa 5 asubuhi alifikishwa katika eneo hilo la mahakama huku ulinzi mkali ukiwa umeimarishwa na mshtakiwa alisomewa shtaka moja linalohusu kutoa kauli za uchochezi. Upande wa jamhuri uliwakilishwa na jopo la mawakili wanne wakiongozwa na wakili Mutalemwa Kishenyi, huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na jopo la mawakili 18 wakiongozwa na Fatuma Karume pamoja na Peter Kibatala, chini ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Wilbrod Mashauri. Baada ya kusomewa shtaka hilo ndipo upande wa utetezi uliwasilisha maombi ya dhamana. Hata hivyo, upande wa jamhuri uliomba mahakama kutompatia mshtakiwa huyo dhamana kutokana na upelelezi kutokamilika, lakini pia mshtakiwa anakabiliwa na mashtaka mengine kadhaa ambayo yote yanahusiana na kutoa kauli za kiuchochezi. Nje ya mahakama tulipata fursa ya kuzungumza na mwanasheria Fatuma Karume.
Mimi nishamuona Tundu kakaa ndani Alhamis, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kwa hivyo of course nimetoka, I'm disappointed kwamba ningependa kumtoa leo, lakini na hakimu pia ana haki kukaa kufikiri, kutafakari na kuandika maamuzi yake, na kwa hivyo tutangojea mpaka Alhamis. Subra.
Lakini pia jeshi la polisi lililazimika kuwatoa nje wafuasi wa Chadema baada ya kutanda kwenye lango kuu la mahakama.
Hata hivyo, maamuzi ya kesi hii yatatolewa tena Julai 27 mwaka huu. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Katibu wa chama cha wauzaji wa mafuta rejareja TAPSOA Tino Masi amesema kwa sasa karibu wauzaji wote wa mafuta wamekwisha lipia fedha kwa mamlaka ya mapato Tanzania TRA kwa ajili ya kufungiwa mashine za kielektroniki za risiti. Masi amekiri kwamba kumekuwa na hasara kwa pande zote, yaani wauzaji na wa mafuta na hata serikali, kwani biashara hiyo imegusa pande zote na kuna mapato anayopata. Temaluge Kasuga amezungumza na katibu wa TAPSOA Masi ambaye amekiri kwamba vituo vingi vinarejea katika biashara baada ya kufungwa hapo awali.
Ninahisi mpaka jana karibu vyote vinarudi kufanya biashara kama kawaida, kwa sababu kuna maelekezo ambayo tulipewa na serikali tuyafanye, ambayo nafikiri wafanyabiashara wote tumeyafanya, na sasa hivi vituo vimefunguliwa vinaendelea kufanya biashara kama kawaida. Vituo vyote vya mafuta sasa hivi asilimia 80 kama 80 90 vimesharudi kwenye operation zake za kawaida, kwenye mfumo wake wa kawaida wa uendeshaji wa biashara na kutoa huduma kwa wateja.
Mpaka sasa hatua ambayo mmefikia ili kukamilisha mchakato wa agizo la serikali.
Kwa sababu na kulikuwa na swala la utekelezaji la maagizo ya serikali, sisi tumetii maagizo ya serikali tulivyoambiwa kufunga vituo tumefunga, tukapewa masharti ya kufungua vituo tumeyatimiza masharti, na sasa hivi ninavyokueleza kwamba wauza mafuta rejareja nchini Tanzania wamesha deposit hela za kufungiwa hizi EFPP kwenye wasambazaji wa hizi mashine nchi nzima. Nchi nzima. Nathubutu kusema ni nchi nzima. Kwa hiyo tunasubiri tu waweze kutufungia hizo mashine ili mradi ule muda ambao ameutoa Mheshimiwa Rais wa siku 14 tuwe tumehakikisha tumefunga hizi mashine Kwenye vituo vyetu vya mafuta nchi nzima.
Kwa tathmini yako, labda tungependa kujua ni hasara kiasi gani mmeipata nyinyi au kwa upande wa serikali?
Tathmini ya hasara hatujaifanya, lakini hasara unajua tunapata wote wawili, serikali inapata hasara na sisi tunapata hasara. Lakini kwa mtazamo ukiangalia, serikali inapata hasara kubwa sana, kwa sababu serikali kila lita moja ya mafuta inapouzwa inayo tozo mbalimbali si chini ya shilingi 700 800 kwa kila lita moja ya mafuta. Na sisi wauzaji wa mafuta rejareja faida yetu ni ndogo sana pale, ni kati ya shilingi 48 mpaka shilingi 70 kwa lita moja. Lakini kwa ujumla wake tumepata hasara, lakini la ukubwa zaidi ambayo tunaliangalia ni huduma kwa jamii, kwa sababu ukiangalia wafanyabiashara wa vituo vya mafuta asilimia kubwa tunatoa huduma tu kwa wananchi. Kwa hiyo kinachotupa shida sana na kinachotuletea tatizo sisi ni ile kukosa ile huduma wananchi ambayo wanapaswa kuipata. Hilo ndo ambalo linatuletea tatizo. Lakini kuhusu swala la hasara, hasara zimepatikana kwa sababu sisi tunauza mafuta, tuna wafanyakazi, tuna kodi mbalimbali za serikali, tuna kodi za mapango tunalipa. Kwa hiyo unapofunga biashara yako hata kwa siku moja, hasara ipo. Hasara ipo.
Mnahisi mlikiuka sheria mpaka kufikia hatua za kufungiwa sehemu zenu za biashara?
Nikisema kwamba tulikuwa tunakiuka sheria au hatukiuki sheria, kidogo hapo tutakuwa kama tunajichanganya, kwa sababu tayari sisi tulikuwa tumelipokea, na tulivyokuwa tumelipokea kuna changamoto nyingi, lakini wakati tulikuwa kwenye hiyo michakato bado sisi tulikuwa tunalazimika kutumia EFD zile za kwenye mkono. Sasa tatizo la EFD za kwenye mkono, kuna swala la human error, kwamba mwanadamu anaweza kufanya kazi amechoka akasahau kumtolea mtu risiti, mteja akaondoka bila kuchukua risiti. Hilo linawezekana. Sasa kuondoa hilo, ndio maana serikali ikaweka hiyo sheria na ikatoa maelekezo tufunge hizo mashine kwa sababu ya kuondoa ile ubinadamu kwamba mtu amejisahau, amechoka, akumpa mtu risiti. Sasa automatically risiti inatoka, aidha umeichukua hukuchukua, lakini itatoka wakati ule ukishauza mafuta pale.
Ni katibu wa TAPSOA huyo akizungumza na mwandishi wetu Temaluge Kasuga. Hebu sasa tukupeleke huko Tabora ambako hivi leo Rais Dr. John Magufuli ameendelea na ziara yake mkoani humo, ukiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya kikazi katika mikoa ya magharibi mwa nchi, ambapo katika mkutano wa hadhara uwanja wa michezo wa Ali Hassan Mwinyi mjini humo, Rais Magufuli amesisitiza nia yake ya kuendelea kuwateua watu wanaowaona wanafaa kutekeleza majukumu ya serikali bila kujali itikadi zao za kisiasa. Ben Mang'onda ana taarifa zaidi.
Ni ziara ya Rais Dr. John Magufuli katika mikoa ya kanda ya Magharibi, ambapo ziara yake alianzia mkoani Kagera, ambako nako kama kawaida alizungumza na wananchi kupitia mikutano ya hadhara na hata kusikiliza kero za wananchi hao. Moja ya suala alilolitilia mkazo alipokutana na Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza ni kurejea kwa raia wa Burundi nchini kwao, kwani alihakikishiwa na Rais Nkurunziza kuwa Burundi kwa sasa kuna amani na hivyo warudi kujenga nchi yao. Akiwa mkoani Kigoma, Rais Magufuli alitembelea maeneo mbalimbali na kuzindua miradi ya barabara na maji, na akiwamwagia sifa baadhi ya viongozi wa upinzani mkoani humo kwa misimamo yao ambao rais alisema inazingatia zaidi uzalendo na maslahi kwa taifa. Waliotajwa ni pamoja na David Kafulila na Zitto Kabwe ambao walisimama kidete wakiwa bungeni kuzungumzia masuala ya IPTL na escrow. Kuonyesha msimamo wake huo kwa watu anaoona wanafaa kumsaidia katika kuondolea kero wananchi, Rais Magufuli amesema hatakuwa na kigumizi cha kumteua mtu anayeona anafaa.
Siku zote nimekuwa nikizungumza maendeleo hayana chama. Nafikiri leo mmeshuhudia Profesa Mkumbo Kitirya ambaye anatoka chama cha ACT, nilimteua kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu ni ilani zenye mwelekeo wa kutumikia watu. Na mimi nitaendelea kuwachomoa chomoa wale wenye akili kutoka kwenye vyama vingine. Wale viraza waliobaki kwenye vyama vingine wataendelea kubaki huko, lakini wenye akili akili nitawachomoa ili waje wafanye kazi kwa ajili ya kujenga nchi ya Tanzania, kwa sababu Watanzania wanahitaji maendeleo. Wamechoka na kubishana mambo ya vyama vyama.
Awali akizungumza kabla ya Rais Magufuli, katibu mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji Profesa Kitila Mkumbo alipongeza uteuzi wa rais aliofanya kutoka chama chake cha ACT Wazalendo, ambapo viongozi wawili waandamizi wa chama hicho akiwemo yeye mwenyewe Profesa Mkumbo na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anne Mghwira ambaye ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo waliteuliwa.
Nyie mnafahamu kwamba kwa kitendo ambacho rais alifanya cha kuniteua mimi kuwa katibu mkuu katika wizara hii, alivunja mwiko mmoja wa msingi ambao ulikuja na mapokeo hasi ya vyama vingi hapa nchini, kwamba tulikuwa tunateua kwa kuzingatia pamoja na mambo mengine nafasi ya chama, lakini Mheshimiwa Rais amevunja mwiko huo pamoja na mimi na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, tena kuteua watu kutoka katika chama kidogo bila kujali itikadi yao. Na kusema kweli, katika kuniteua kwake hakuwahi kuniuliza ama utahama chama au la, wala hakunishinikiza. Alisema sijali chama chako na kuteua kwa watumikia wananchi. Mheshimiwa Rais, nakuahidi kwamba nitaendelea kurudisha heshima kwako kwa kufanya kazi kwa uadilifu, heshima kubwa na bidii, nikiongozwa na waziri wetu mahiri kabisa Mheshimiwa Lwenge.
Naye waziri wa maji na umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge amewataka wananchi wa mkoa wa Tabora kutunza mazingira ili miradi ya maji inayozinduliwa na kujengwa kwa gharama kubwa iweze kudumu na kuwanufaisha wananchi.
Ili mradi wetu huu uwe endelevu na uweze kutusaidia sana, naomba sana ndugu wananchi, mahali pote mradi utakapojengwa, unapopita, tutambue hii ni mali ya serikali. Kwa hiyo naomba sana, kama kuna shamba bomba zitapita, tutoe ushirikiano kwa serikali ili mradi uweze kujengwa kwa wakati uliowekwa. Na pia ukishakamilika, naomba sana tuutunze kulinda miundombinu. Jambo la pili, ndugu zangu wana Tabora, naomba sana tutunze vyanzo vya maji. Mkoa wa Tabora ulisifika kwa kuwa na miti mingi, mininga, leo haipo. Leo hii hata visima, hakuna kisima kinafanya kazi mwaka mzima. Ikifika kiangazi maji yanakauka, ni kwa sababu tumekata miti na tumeviharibu vyanzo vya maji. Naomba sana tutunze vyanzo vya maji ili serikali iweze kujenga miradi ya kuwasaidia wananchi ili muwe hai na muweze kufanya maendeleo.
Katika ziara yake mkoani Tabora, Rais Dr. Magufuli alizindua miradi ya barabara na ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Tabora ambayo imebainishwa na waziri wa ujenzi Profesa Makame Mbarawa.
Barabara ya Tabora Nyahua yenye urefu wa kilomita 85 ni muhimu sana kwa ukanda wa kati ambao inajumuisha mikoa ya Tabora, Singida na Kigoma. Ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami imetekelezwa kwa gharama za serikali kwa 100% na umegharimu jumla shilingi bilioni 123.773.
Rais Magufuli ataendelea na ziara yake hapo kesho mkoani Singida.
Kutoka huko Tabora, na hebu sasa tupate muktasari wa habari zetu ambazo zitaendelea baada ya hapa. Na kukumbusha, mimi ni Baruani Muhuza, mwenzangu ni Ivona Kamuntu. Madereva wa daladala wa goma huko Tanga, kisa ni ubovu wa barabara. Na waziri mkuu amaliza mgogoro wa ardhi kati ya Mbeya Cement na wakazi wa Nanyala Mbozi.
Karibu, hii ni Azam News, uko nami Ivona Kamuntu, mwenzangu ni Baruani Muhuza. Na moja ya taarifa ambayo imechukua nafasi kubwa kwa siku nzima hii ya leo kuanzia mida ya alasiri hivi ni pamoja na Baraza Kuu la Uongozi la CUF kuwaondoa wanachama wake wakiwemo wabunge 8 na madiwani 2. Sasa hapa studio nimemwalika Mneke Jafari, kaimu naibu katibu wa CUF huku bara. Karibu sana. Kwanza, mmewafukuza ama mmewasimamisha?
Asante sana Mheshimiwa mtangazaji. Mheshimiwa mtangazaji, kwa ufupi ni kwamba Baraza Kuu la Uongozi la Chama cha Wananchi CUF limewafukuza wanachama wake wapatao 10, wakiwemo wabunge 8 wa viti maalum na madiwani 2 wa viti maalum.
Tatizo ni nini?
Tatizo kubwa ni utovu wa nidhamu. Kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Wananchi CUF ibara ya 12 8 kifungu kidogo cha 8 na kuendelea kinazungumza wajibu wa mwanachama. Moja katika wajibu wa mwanachama ni kuwa na tabia njema na kulinda itikadi za chama chake. Lakini wabunge hawa kwa mara nyingi kama wanachama kutoka katika chama chetu cha The Civic United Front CUF, chama cha wananchi, Wameenda kinyume na katiba ya chama, wameonyesha tabia za utovu wa nidhamu wakiwa katika maeneo mbalimbali bungeni na katika maeneo mengine, jambo ambalo chama cha wananchi CUF kupitia uongozi wake baada ya kutafakari kwa kina ikaona inapaswa kuwaita viongozi hawa wa serikali watokanao na chama chetu kwa maana ya wabunge 10 na madiwani wawili wa viti maalum ili kuweza kuwaonya na kuwapa angalizo na kuwakumbusha mujibu wa katiba ya chama inaeleza ama wanapaswa kufanya nini.
Sasa mliowaita lengo likiwa ni kuwaonya, hawakutokea. Kwa hivyo katiba inaelekeza mnawafukuza tu.
Mtangazaji, katiba yetu iko wazi, inaeleza katika moja ya majukumu ya kikatiba ya Baraza Kuu la Uongozi la chama taifa ni kuwaonya wanachama ambao wameenda kinyume na katiba, wamebehave kwa kuonyesha tabia mbaya, lakini pia kutoa karipio kali, na ikiwa italazimika, ikiwa hakuna namna, kuwafukuza wanachama. Hasa chama ama uongozi uliwapa fursa ya kuwaita ili wapate kujieleza mbele ya kamati ya maadili na uongozi ya chama. Lakini kwa bahati mbaya na kuonyesha utovu uliopindukia ni kwamba alikaidi pia hata huo wito wa kufika katika chombo cha baraza uongozi katika kamati ya maadili ya chama. Lakini kikao kwa sababu kilipangwa, kamati ilikaa kuwasubiri. Ilipokuwa hawajatokea, kilichofuatia ni kamati kutoa mapendekezo na kuyafikisha katika Baraza Kuu la Uongozi ya chama kwa maamuzi.
Kwa nini msingewaita tena? Haina unampa onyo alafu unampa onyo la pili na la tatu alafu ndo unafikia maamuzi hayo.
Mtangazaji Ivona Kamuntu, kwa ufupi, jitihada zimefanyika kwa muda mrefu. Amekuwa mwenyekiti wa chama Profesa Ibrahim Haruna Lipumba akizungumza kupitia vyombo vya habari akiwaonya wanachama kwa ujumla na kuwatahadharisha hawa wabunge kama wanachama waweze kubehave wakiwa bungeni na wakiwa mahala popote pale. Lakini kwa bahati mbaya Watanzania wameshuhudia mara nyingi
Hamtutajia wabunge na madiwani.
wabunge ambao wamefukuzwa wanachama ni Riziki Shali Ngwali, viti maalum Severina Mwijage, Salma Mwasa, Saumu Sakala, Raisa Abdalla Musa, Miza Bakari, Halima Ali Muhammad, Khadija Al-Kasim na madiwani wawili wa viti maalum ni Elizabeth Magwaja na Leila Huseni.
Asante sana. Ni Mneke Jafari, yeye huyu ni kaimu naibu katibu wa CUF Tanzania Bara.
CUF huko moto umeendelea kuwaka. Madereva wa daladala wanaofanya safari zao kati ya Masiwani, Shamba, Magomeni, Majengo, Raskazoni huko mkoani Tanga wamegoma kutoa huduma ya usafirishaji kwa madai kuwa barabara wanayotumia ni mbovu na inasababisha uharibifu wa magari yao. Madereva hao wamegoma kwa takriban siku nzima na kuishinikiza halmashauri ya jiji la Tanga itengeneze barabara hiyo kwa kuwa wanapokea ushuru kila siku kutoka kwao. Taarifa zaidi na Mariam Shirafa.
Madereva hao wanaofanya safari zao kati ya Masiwani, Magomeni, Majengo mpaka Raskazoni wamesema kuwa wamekuwa wakiahidiwa kutengenezewa barabara hiyo, lakini mpaka sasa hakuna utekelezaji wowote.
Kukuelezea jinsi barabara inavyotumiza, inatumiza kiasi kubwa. Matajiri wetu wenyewe pia wameondoa magari yao kwenye hii barabara kwa sababu barabara haitengenezwi. Kila siku tunalipa 1000. 1000 zinasaidia nini? Ukiacha hiyo 1000 tunalipa 300. 300 yasaidia nini?
Barabara ni mbovu, inasababisha magari kila siku yanaharibika, mwisho wa siku matajiri wanagoma, mwisho wa siku dereva, kuna madereva kibao washachwa kazi. Hesabu 40 gari kila siku zinaharibika. Kila siku spring, kila siku. Gari kila siku nazivunja spring, mwisho wa siku tajiri kwamba gari liweke hapo. La pili ni chama cha Muwata. Muwata kina faida gani na sisi madereva? Sisi madereva kama dereva tunafanya nini na Muwata? Kila siku kila dereva, kila aisi kwa siku inatoa shilingi 300 chama cha Muwata kila siku. Je, hiyo Muwata sisi madereva je inatusaidia nini?
Mgomo huo umesababisha adha kubwa kwa wananchi ikiwemo wanafunzi ambao wamelazimika kutumia usafiri wa bodaboda ambao ni gharama kubwa.
Barabara ya Magomeni ya Pangani zote barabara ni mbovu, mnakaza kutudanganya oh, tunawatengenezea barabara, tunawatengenezea barabara, tumechoka. Hata madereva wenyewe pia wamechoka, wameamua kugoma.
Usafiri wa pikipiki kutoka hapa mpaka mjini 2500. Isitoshe hata wanafunzi wenyewe hawakwenda shule kwa sababu ya usafiri.
Naomba serikali labda itusaidie katika hili, kwa maana hatujui watakubali lini kutuleta mpaka shule. Tunachelewa kuja shule na hapa tunaweza tutakapotoka saa 8 hatujui tutafikaje nyumbani.
Stahiki Meya wa Halmashauri ya Jiji la Tanga Selebosi Mustafa amesema kuwa wapo kwenye mchakato wa kutengeneza barabara hiyo kwa dharura kutokana na mabadiliko yaliyopo ya muundo uliofanywa hivi karibuni, huku mbunge wa jimbo la Tanga Musa Mbaruku akiahidi kusimamia barabara hiyo ikamilike kwa wakati.
Barabara hizi tangu kipindi kile cha mvua kubwa sana zilizoonyesha haziko katika mazingira mazuri, na tulitoa ratiba ya utengenezaji wa barabara hizi kata kwa kata, lakini kutegemea na changamoto ambayo tuko nazo. Kwa sasa hivi mashine yetu ambayo tulikuwa tunaitegemea ilikuwa katika swala zima la eneo la ujenzi wa bomba la mafuta. Kwa hiyo kwa sababu kuna umuhimu wa pekee kule, tukaamua kulipeleka kule kwa lengo la kutengeneza ile barabara kwa sababu ya ugeni wa ujio wa Mheshimiwa Rais. Lakini bahati nzuri assignment ile imekwisha, na leo tumetoa maelekezo kwamba utengenezaji wa barabara utaanza hii asubuhi, na mimi niko hapa na nimewaahidi wananchi kwamba sitaondoka mpaka greda ije. Lengo na madhumuni ianze kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo tu naomba nitoe rai kwa wenzetu daladala warudi barabarani wafanye kazi wakati wote tunafanya kazi.
Lazima tukae tulitazame hili swala kwa uzito unaostahili, tuone kwamba huduma zinaendelea. Na niseme tu hili mlilolifanya, mmetoa ujumbe, vile vile mmetukumbusha kama serikali kwamba mna wajibu wa kufanya, kwa sababu ni wajibu kwa serikali inakusanya kodi.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Twende kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao ni Azam News, tulikushirikisha kuhusiana na ile taarifa ya Tanzania na Kenya kumaliza vikwazo vilivyopo baina ya nchi hizo mbili, lakini vile vile Tanzania kuweka bayana kwamba haingilii kwa namna yoyote ile kuhusiana na uchaguzi wa Kenya. Nianze nawe Exaut Mtega wa Ng'anda wa Nging'ombe, unasema ni jambo jema tena la kupongezwa kwa serikali za Tanzania na Kenya kumaliza vikwazo vilivyokuwepo. Huo ndio ujirani mwema. King Majuto wa Geita, Kenya kuruhusu bidhaa za Tanzania imekuwa jambo jema na huo ndio ujirani mwema, lakini pia wananchi watanufaika kwa kuuza bidhaa zao nje nchi jirani. Kirati Kongoli wa Ndala, Shinyanga, Tanzania na Kenya ni nchi ambazo zina ushirikiano mzuri tangu kupatwa kwa uhuru. Hayo mapungufu yote yanayojitokeza sasa yanatakiwa kupatiwa ufumbuzi ili ukaribu wetu uzidi kudumu kwa muda mrefu. Margareti Rogers Msokero wa Kitunda, Dar es Salaam, Tanzania, unasema Tanzania na Kenya ni nchi zenye ushirikiano kwa muda. Kupatiwa ufumbuzi kwa hayo ni jambo jema litakaloleta fursa kwa pande zote mbili. Nilipita Twitter, pasina shaka unajua rais yuko kule Tabora, lakini kesho ataendelea na safari na ziara yake kuelekea Singida. Sasa nimepita kule nikakutana na ujumbe wa mbunge wa Tabora Hussein Bashe, anasema kwetu Tabora kuunganishwa kwa barabara ya Dar Manyoni Tabora Urambo Kigoma na Tabora Nzega Mwanza ni historical. Kwa hivyo anaona macho yao na uwezo na focus yao yote ipo Tabora, Mpanda na Rukwa. Mbali na ujumbe wa Hussein Bashe, pia nilikutana na ujumbe wa Ali Saleh. Kuna mjadala mrefu sana ulikuwepo leo kati ya mbunge Ali Saleh, Ismail Jussa na wafuasi wao wengine. Sasa moja ya neno katika huo mjadala mrefu uliokuwa kijadili, akasema kwa kweli nimo kupambana na hali yangu. Alafu ile nimo katika kupambana na hali yangu akaiwekea fungua semi na funga semi. Mbali na ujumbe huo kutoka kwa mbunge Ali Saleh, kule rais alipokuwa Tabora mjini alionekana katibu mkuu, na hata taarifa yake tumekuonyesha, katibu mkuu Wizara ya Maji. Sasa akasema kiongozi yoyote anayetoa kauli ya kuchochea anavunja misingi hii ya taifa, akemewe. Hiyo ni kauli ya Kitila Mkumbo wakati alipokuwa akizungumza mbele ya hadhara ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kwenye ziara yake. Mbali na ujumbe huo, Masud Kipanya, mchoraji, mwanahabari mwenzetu, katika ukurasa wake wa Twitter anasema, in Africa if you want to go faster go alone. If you want to go far go alone. Hata ukipotea hugombani na mtu yoyote. Yaani hiyo ni inapatikana Afrika tu. Ndio mawazo yake leo alikuwa akijaribu kuonesha na wenziwe kule kwenye ukurasa wa Twitter. Sasa leo niko na Said Michael. Said Michael leo yuko Afrika Kusini. Kuna mamba pale.
Ana rangi ya kijani na nyeusi, imeandikwa kashfa. Sasa aliyetumbukia ana bendera ya Afrika Kusini. Alafu anajiuliza, kwani imekuwaje? Na kule juu kustaafu. Huyo ni Said Michael. Na kwa taarifa tu mtandaoni hivi sasa Raila Odinga ameshawasili kwenye mdahalo. Kwa hivyo tutapata kujua zaidi nini kitatokea, Uhuru atatokea ama la. Ndo hayo bado.
Asante, nimependa ujumbe wa Kipanya kwamba kwa Afrika ukitaka kwenda kwa haraka nenda peke yako, ukitaka kwenda mbali zaidi pia nenda peke yako, maana hakuna wa kukutega, hakuna wa kufanya kitu chochote.
Nenda peke yako. Kabisa.
Maanake ndugu zangu na mimi wale ambao lugha kidogo hiyo imekuwa ya utata, basi alikuwa anamaanisha hiyo, na ni falsafa hiyo. Usemi huu ukiwa mfundi mzuri wa kueleza, basi mambo yanakuwa safi. Basi acha tuendelee na habari zingine tena. Kwa wakati huu tukujulishe kuwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza kampuni ya saruji Mbeya kufuta kesi iliyoifungua mahakamani dhidi ya wakazi wa kijiji cha Nanyala wilayani Mbozi mkoani Songwe ili uongozi wa kiwanda hicho ukutane na serikali pamoja na wakazi wa kijiji hicho kujadili namna bora ya uwekezaji katika eneo hilo. Waziri Mkuu ametoa agizo hilo kufuatia mgogoro wa ardhi uliodumu kwa zaidi ya miaka 6 sasa kati ya uongozi wa kiwanda cha saruji Mbeya na wakazi wa kijiji hicho. Mgogoro huo umetokana na kiwanda cha saruji kupewa eneo la kijiji hicho chenye ekari 2315 na uongozi wa mkoa wa Mbeya bila kuwapo kwa makubaliano na wanakijiji, hali iliyosababisha wagome kuondoka.
Ni wasihi management ya Mbeya Cement kuondoa hiyo kesi ya watu wetu walioshtakiwa, ifutwe, warudi nyumbani. Serikali inashughulikia mgogoro huo kwa kuondoa ardhi Mbeya ije Songwe, alafu tutakaa chini wote kwa pamoja,
Pia waziri mkuu amewaagiza wakuu wa mikoa wa Songwe, Luteni mstaafu Chiku Galawa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla kukutana na kufanya mazungumzo ya kurudisha eneo hilo kwenye mkoa wa Songwe. Waziri mkuu ametoa uamuzi huo baada ya wakazi wa kijiji hicho kuzuia msafara wake kwa lengo la kumwelezea changamoto yao ya kudhulumiwa ardhi yao na kukabidhiwa kwa mwekezaji bila ya kushirikishwa.
warudishiane maeneo na Nyara itambulike kuwa iko mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi. Hiyo ni hatua namba 1 ambayo nimezungumza na mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa wa Mbeya ananisubiri airport. Tawaambia hilo, na uzuri mkuu wa mkoa anasema walishaanza kuzungumza. Kwa hiyo ni kwenda kuwaambia tu wamalize kwa haraka ili wana Nanyara muelewe kinachoendelea.
Eneo hilo lilikuwa na mali ya serikali tangu mwaka 1987 ambapo kampuni ya saruji Mbeya ilikuwa inamilikiwa na serikali kabla ya kubinafsishwa.